Okay, mambo vipi subscriber? Yeah, naitwa producer KB, unaweza ukanicheki. Yeah, leo nitaenda kuwafundisha namna kutumia plugin ambayo inaitwa Vocal Run. Yeah, ni plugin maarufu inatumiwa na maproducer nchi za nje, hata Tanzania wanatumia maproducer wengi tu. Sasa kabla sijaendelea, kama huja subscribe, mfanya kusubscribe hapo ili uendelee kupata vitu vya ukweli. Ni channel pekee ambayo utapata vitu vya ukweli, vitu latest, hatuchoki, tuna upload vitu vya kutosha, ni atushare ujuzi. Okay, leo nitaenda kuwafundisha plugin ambayo inaitwa Vocal Run. Vocal Run yenyewe ni kama hii, nitaifungua Vocal Run yangu. Vocal, yani nikisema vocal, yani beat zako wewe unaziliza kwa mfumo wa vocal. Yeah, plugin yetu ndo kama hii hapa, inaitwa Vocal Run. Ina preset nyingi, namna kuchagua preset unaweza kuchagua hapo kwamba unataka sauti yako iwe ni ngapi ngapi ngapi. Okay, cha kwanza mimi nitakachoenda kuelekeza, beat nimegonga, tuseme ni mfano kama huu. Yeah, nasema ndo mfano kama huo beat tumegonga. Ninachotaka kufanya, nitaenda nitacopy hizi kodi. Umeziona hizi? Hizi hapa. Hizi. Yeah. Hizi kodi ndo nitakazozitaka. Then nitaenda kwenye plugin yangu hii hapa, nitazipaste. Tunazisikiliza kwanza, nimeweka kwenye plugin. Nataka nizisikilize alafu zisikie namna jinsi zinavyo sound zikiwa kwenye plugin kabla ya kuweka preset na kitu chochote kingine. Yani kukumbushe, kama huja subscribe, endelea kusubscribe hapo ili tufanye mambo. Okay. Sorry. Yani plugin nzito kidogo, inahitaji kompyuta yako ina uwezo wa kutosha. Okay, tunasikiliza inavyo sound kabla sijaifanyia chochote, sijafanyia preset yoyote wala kitu chochote kile. Kwa hiyo itakuwa na sound hivi. Okay, nipunguze sauti kidogo. Yeah, umeona hapo unasikia makelele, unasikia makelele tu. Mimi sisikii kitu, unasikia makelele. Nacho ndio nitakao kufanya, nitaenda kudelete, nitasikia sauti ino sound fresh ni ipi. Okay, tazima hii kwanza. Umesikia? Sasa hii inatakiwa jinsi anavyopanda nayo, unaenda na si anaanza chini anapanda, kwa hiyo utafuta hii. Kwa hiyo hapa nitafuta hizi, ni formula rahisi, hapa nitafuta hii, hapa nitafuta hizi. Kwa hiyo utasikia jinsi inavyo sound. Okay, inakuwa ina sound kama hivyo. Yeah, ni plugin nzuri. Sasa mimi nitataka kuweka preset ambayo nitaenda kuitumia hapa. Say hii hapa. Okay, ita load preset ni hapo hapo chini nilipobonyeza, naifungua hizo, naweka preset ambayo utachagua. Ziko preset nyingi, umeziona hizi zote, ni wewe tu. Kwa hiyo ya kwangu nilochagua ni hii, tuone. Okay, kwa hiyo plugin yangu itakuwa inalia kama hivyo. Kwa hiyo utakuwa sasa naanza kuitengeneza, kwa hiyo itakuwa inalia. Okay, ni namna jinsi nitakavyotaka usound. Isound, okay, sorry. Okay, kwenye hii plugin hapa kuna hizi preset nyingine hapa. Hizi ndo nataka nielekeze kwa ufupi. Hii ni reverb. Nadhani mtakuwa mnaelewa kazi ya reverb. Kama ni beginner, tafuta kazi ya reverb utaelewa. Hii ni reverb. Kwa hiyo ikiwa chini usikie itakapo sound. Okay, Naipandisha hadi juu afu usikie itakavyo sound. Yeah, hiyo ndo kazi ya reverb, inakuwa kama iko kwenye hall. Sasa unaikadiria reverb yako unataka kiasi gani. Mimi labda nataka okay, nitaipandisha mpaka nitakapoisikia ime sound fresh nitakwambia okay, twende. Yeah, hapo ime sound fresh kwangu naisikia. Okay. Unaweza kuona tofauti ya sauti inakuwa kavu, ile ukiweka hapa sauti inakuwa inaeleweka. Okay. Kuna sehemu ya rate. Hii sehemu ya rate ukiweka hadi mwisho tusikie inavyo sound. Okay. Na hii kuna hii sehemu tena hapa. Okay, ziko preset nyingi, ni wewe. Kuna hii tena unaipandisha hadi juu unasikia inavyo sound, alafu unarudisha chini. Okay, nairudisha chini. Naipandisha hii tena. Okay, hii kazi yake ni pitch. Yaani imeandikwa pitch bendeni. Kwa mfano urembo, hii ndo nitakayoitumia na reverb tu hapa, hizi nyingine zote sitozitumia. Kwa hiyo reverb nishaweka. Kitu kingine ninachoenda kuweka ni hiki. Okay, kwa hiyo tusikie nitakavyoiweka, itakavyo change. Hapa nimeiweka chini ndio maana nasikia inalia wow, yani I sound poa. Okay. Okay, naenda kuipandisha taratibu afu tusikie. Okay, unasikia jinsi inavyo sound. Okay, nitaipunguza na sauti kidogo hapa. Okay, then baada ya kuweka hiyo preset unaweza ukajaribisha preset nyingi nyingi, ipi itafit kwenye beat lako. Ya, unaweza ukaikadiria, unaweza ukaipanga ika sound fresh. Mimi hapa nimekuelekeza tu, unaweza ukaipanga kwenye beat yako kwa kutumia akili yako. Okay, hapo nimechange preset, kwa hiyo unaangalia namna inavyo sound, nitaenda nitachange na nyingine. Ya, yani zipo nyingi, ni wewe unachagua ni ipi unaitaka. Okay, hii plugin ipo, ukitaka unaweza ukanicheki. Okay, unasikia inavyo sound. Ya, unaweza kubadilisha preset jinsi unakavyotaka, yani wewe tu. Naitwa producer KB, unaweza ukanicheki namba hizo hapo chini, email hiyo hapo chini, kbclassicbeat, utanicheki @gmail.com. Maisha yanaenda poa. Hebu fanya kusubscribe hapo, usipitwe na mavitu ya ukweli, na kuahidi kwamba kuna vitu vya ukweli vinakuja. Hebu subscribe hapo, alafu utaniambia mwenye